Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mwijaku bado anazidi kujigaragaza hapa kwenye page ya Instagram ya huyu mdada mrembo wa Harmonize Konde Boy Mjeshi Brianna kutoka huko Marekani.
DC. Okay.
Tumetoka kukuletea ujumbe wa kwanza wa Mwijaku ambao bwana ameweza kuandika kwenye peji ya huyu mdada baada ya huyu mdada bwana kuwa ameposti picha akiwa yeye pamoja na Harmonize Konde Boy Mjeshi kwa mara ya kwanza, na kitu ambacho amekiweka ni ameweka tu love.
Yep.
Hawanaga maneno mengi wazungu.
Yeah, sasa ataandika nini? Kwamba unajua Tanzania ndo ile wewe ndo mwanamke pekee ambaye ni nini si nimekuona wapi si
Mbona Harmonize yeye amepata cha kuandika?
si wa Tanzania. Sasa Watanzania wa Afrika bado wanajipendekeza kwenye mapenzi wenyewe shaga kawaida tu, kama nikimpenda mtu haina haja kujielezea sana kivile. Tushatoka kule. Ni sawa tu na mimi sasa hivi nikimpenda mtu sina haja tena kwanza kujiexpress kwake, si wewe ndo kuwa namsifia sifia, nataka kulala, ni good night, umeamkaje mpenzi, salama vipi, mchana mwema, fresh. Hivyo yani siku nakata sema okay, you have a chance on a time labda nataka leo nikuone. Yeah, niko free, okay, tapita nikucheki. Kwa hivyo tu yani tunashigi hivyo kinyamwezi fulani, sio kwamba hii nakupenda. Shagama kule sisi ni kama wazungu fulani tu hivi yani. Unajua kidogo ukishafika hata form 4 okay, unabadilika system ya maisha.
E bwana Mwijaku aliweza tu kuandika kwamba usiwape nguvu za kucontrol, za kukucontrol au za kukuendesha wewe kihisia. Usiwape nguvu watu za kukuendesha wewe kihisia. Anasema the way ambavyo una react na kurespond kwenye situations tofauti tofauti, hiyo ni juu yako. Anasema be more centered with yourself, kwamba bwana jiweke wewe ndo kila kitu katika maamuzi au katika jambo ambalo lolote unalolifanya. Mwijaku bwana hajakomea hapo, amekuja tena kuandika hiki kitu kwamba hii ni TGIF, manake
Yeah, hizi sijui.
TGIF. Amekuja kusema kwamba Methali 6 mstari wa 32 mpaka 35 kutoka kwenye maandiko matakatifu. Anasema mwanaume anayezini na mke wa mtu hana akili kabisa.
Sawa.
Hadi maandiko matakatifu Mwijaku amekoti. Anasema mwanamume anayezini na mke wa mtu hana akili kabisa. Huyo hujiangamiza yeye mwenyewe, atapata majeraha na madharau, fedheha atakayopata haitomtaka. Anasema kwamba maana wivu wa mume humfanya kuwa mkali kabisa, wakati atakapolipiza kisasi hana cha kumhurumia. Anasema kwamba hatakubali fidia yoyote wala kutulizwa na zawadi zako nyingi. Anasema usaliti ni ugonjwa unaoua urafiki. Inakuwaje unakuwa na namba ya simu ya mke wa rafiki yako au unawasiliana naye bila rafiki yako kujua? Why? Anasema soma vyema kitabu cha Methali hapo juu na nakukumbusha Yesu Kristo aliponya magonjwa yote kasoro pumbavu. Anasema mke wa mtu ni sumu. Anasema love is to kwamba love is a cure of all diseases but sexy. Anasema kwamba is the only cure to broken heart.
Okay. Kwamba mapenzi ni tiba ya
Love is a cure to all diseases.
magonjwa yote.
Lakini sex anasema kwamba is the only cure to broken heart.
Okay. Mapenzi ni tiba ya magonjwa yote, lakini tendo la ndoa upendo ni tiba ya maradhi yote, lakini tendo la ndoa lile seksi ni tiba kwa ajili ya mtu aliyevunjika moyo. Kwa nini unakaa na namba ya mke wa rafiki yako unaongea naye nini? Kwa hiyo sio vizuri, na inasema kwamba
Hiyo point hiyo. Au unaweza kuwa nayo lakini kuongea naye pasipo rafiki yako kujua.
rafiki yako kujua kwamba
Mbona mimi naongea sasa na madem tu wa rafiki zangu fresh.
basi ndo wale wale ambao nyie ambao umetajwa kwenye kitabu cha Methali, ambao maanake mnatafuta connection.
Umemwelewa nali kitabu hapa kinasemaje? Kwamba maana wivu wa mume humfanya kuwa mkali kabisa, wakati atakapolipiza kisasi hana cha kuhurumia, hata kubali fidia yoyote wala kutulizwa kwa zawadi zako nyingi.
Okay. Mwanamke sasa huyo atakapoamua kukujibu na wewe, wewe utakuwa na wivu mkubwa sana kuliko wewe ulivyokuwa unafanya.
Hatari sana. Kwa hiyo
Hujaelewa. Hujaelewa.
Wewe soma vizuri uelewe, kwa sababu mimi hicho kifungu aga ninacho kichwani.
Anasema maana wivu wa mume humfanya kuwa mkali kabisa. Wakati atakapolipiza kisasi hana cha kuhurumia. Hata kubali fidia yoyote wala kutulizwa na zawadi zako nyingi. Mimi sinadhani kwamba kwa yule, yani kwa yule wewe, kwa mfano wewe sawa, umekuja kunisaliti mimi kwa mke wangu.
Nani huyo? Okay.
Sasa mimi nikishachukia nikakufuata wewe katika kukulipizia, sitatulizwa na zawadi zako nyingi.
Hujaelewa hapo. Hapo ni mwanamke wako. Tuendelee na maoni mengine.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba usitubabaishe Mwijaku, uchawa wako simfundishe huyo msichana.
Umeshaanza kuonekana ni chawa tu mmoja ambaye unajipendekeza tu kwa huyu mwanamke ili ukija upate connection. Sasa unakuta mtu atafuta daraja njia ya kutokea, achomoke naende Ulaya akaishi kule, maana huko unaona kama vile
Lakini mwenyewe ameshakataa kwamba hawezi kumiliki namba za huyo binti.
yeah, rafiki yake, mke wa rafiki yake. Inawezekana tu, inawezekana unasema tu hivyo. Unajua mtu sio kila mtu anachokiandika anakuwa anamaanisha. Kumbe unaweza kuwa anaandika hivi, kumbe yeye hayaishi yale maisha, haishi maisha hayo kabisa. Kumbe yeye ndio mtu ana namba za marafiki nini nini nini, shem upo?
Yana namba zake, ana namba za rafiki zake.
Ah, shem nakuona siku hizi unabadilika shem. Na unazidi kung'aa tu shem. Hako ni kama message. Na nakuona shemeji yangu, jana nimekuona bana. Kwa hiyo mwisho wa siku, lakini wewe unajikuta shem anamsifia sana mke wa rafiki yake kuliko hata yeye mume wake anayemsifia. Sema da, mmoja wako anajua kukea sana ni kuliko hata Harmonize. Yeye ananisifia kila siku, lakini mwanaume wangu yani ndo hata hamna kabisa. Hata tu kuniambia mke wangu nakupenda hata siku moja sijawahi kusikia toka amenioa tu ni blast tu liende na rudi. Na hata kumwambia mke wako nakupenda sana mke wangu, unamchumu nini? Unashauriwa hivyo kisaikolojia, mke wako unatakiwa umweke fani hivyo, anakuwa na feel, yani anapaka anafika point anakuwa anakukumbuka kwamba mume wangu ananifanyaga hiki, huwa anataka kwenda kwenye mishemishe zake, ananikumbatia, ananichumu tu.
Sasa sasa Warundi tuko busy sana mwanangu kutafuta hela.
Huo bize unasababisha mnakosa mwanamke ameshinda kuwa na ile mahusiano ambayo ni permanent, yani leo mnaachana hivi. Akitokea mtu ambaye anakuwa anamjali, mke wangu kwa heri, nimeingia kazini, nakupenda sana mke wangu, namchuma afu naondoka. Issue ndogo sana. Sio kuna ubize gani hapo kushinda kwa unamshika tu kidogo, unamwambia mke wangu nakupenda sana, asubuhi njema, mimi naenda kazini, nakupenda, stay safe, I love you so much, See you soon. Okay, yes, bye. Nice work. Vitu kama vile uzungu mwingi, unyamwezi nini, kwa unyama ule wa kutosha. Fanya hivyo ndugu yangu, utadumu sana kwenye ndoa yako. La sivyo ndio nyinyi mtoka mnalia tu, mimi wanawake wakai kwangu. Tuendelee na kazi.
Unanifundisha mwanangu mimi mapenzi.
Nakufundisha mahusiano ili uweze, kwa sababu mimi nasoma tips nyingi, nasoma vitabu sana. Nimejaliwa kuwa na mfuatiliaji wa vitabu kwa sababu wenyewe Afrika vitabu nyaga msomo. Unajua sisi wazungu kidogo tumejaliwa vitu hekima na busara.
Umeshakuwa mzungu. Umeshakuwa mzungu mara hii tu.
By nature mimi waga ni mzungu, sema tu ni basi tu hapa Tanzania, ni si nyumbani kwetu, wazazi wa bibi wako huku, lakini chimbuko kabisa la mabibi za bibi. Sio bongo, sio bongo.